Haleluya. Nataka nizungumze mambo machache kwa ajili ya kusanyiko letu leo, ili tuende kwenye kipengele kingine. Ukombozi tulionao katika Kristo haujatuacha watupu, kwa maana ya Mungu ametupa roho yake. Mungu ametupa roho yake. Nacho tuhakikishia kwamba tumesamehewa dhambi zetu ni roho wa Mungu aliyeko ndani yetu. Huo ndio uhakika kwamba Mungu ametuhesabia haki, Mungu ametutakasa, Mungu ametuosha, ni kutupa roho yake ndani yetu. Ukisoma katika maagizo ya Yesu kwenye agizo kuu, nitasoma mistari kadhaa. Mathayo 8 mstari wa 18 mpaka 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hakikisho ambalo Yesu ametupa baada ya ufufuo ni hata ukamilifu wa dahari. Nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hilo ni hakikisho ambalo ametupa alipofufuka. Marko aliandika habari hiyo hiyo kwenye Marko 16 kuanzia 15. Ninasoma mpaka 20, alafu nitakuonyesha baadhi ya vitu. Mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sema mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sema ishara. Kwenye Mathayo anasema nipo pamoja nanyi. Mathayo ameandika kwenye lugha ambayo ni passive, lugha ambayo hauoni tukio. Lakini Marko aliandika kwa kutumia lugha ambayo inaonyesha vitendo. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Neno ishara ni neno la Kigiriki semeion, ambayo maana yake ni indication au ni kitu kinachoonyesha ya kwamba kuna kitu. Sema kuna kitu. Kwa hiyo kunaonyesha kwamba ishara, kila sema mata nipo pamoja nanyi itadhihirika kwa ishara hizi. Sema kwa ishara hizi. Ndio maana akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Sema kwa jina langu. Jina hapa itakuwa inahusika moja mamlaka yake, lakini pia inahusika uwepo wake. Kumbuka tulipotoka kwa jina langu au kwa sababu nipo pamoja nao, akaanza kuzungumzia mambo yafuatayo. Nini? Pepo, atatoa pepo, watasema kwa lugha nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hizi zinaitwa ishara. Kwa kuna vitu vinavyoonyesha kwamba sisi sio watupu. Sema sisi sio watupu. We areas of God. Tunaye Mungu. Sema tunaye Mungu. Ukisoma mstari wa 19 na 20 anasemaje? Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni. Kinawachanganya watu neno kuchukuliwa juu mbinguni kwa sababu aliona kama amehama hivi. Hayupo. Matumizi ya mbingu nimewaambia mara nyingi haitumiki mara zote kumaanisha juu au mahali kule mawinguni, bali yamaanisha kutokuwa katika mwili, maana yake kuwa katika roho. Basically, kwa sababu maelezo ya chini yake inaonyesha ya kwamba hakwenda mahali popote. Katika uchambuzi wa Biblia, muktadha ndo kila kitu. In Bible interpretation, context is the king. Anasemaje? Akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Actually, tunajua ya kwamba mwamini ni mahali ambapo Mungu ameketi. Iko sawa eh? Ina make sense sasa eh? Tunakubaliana eh? Tunakubaliana kwamba tumeketishwa pamoja na naye katika ulimwengu wa roho. Si ndio eh? Au sisi ni hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yetu. Tuko sawa eh? Okay, kwa hiyo anasemaje hapa? Anasemaje? Akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Naomba niwaambie jambo.
Lengo lote la ukombozi ni Mungu kukaa ndani ya wanadamu. Kwa mkono wa kuume wa Mungu ni Mungu ni roho. Kulia kwake kwa wapi na kushoto kwake kwa wapi? Haleluya. Nataka kubadilisha hiyo. Kwa hiyo mkono wa kuume wa Mungu sio huku. Mkono wa kuume wa Mungu, actually matumizi ya neno mkono wa kuume kwenye Agano la Kale yana signify nguvu na mamlaka. Naomba nikwambie kitu. Leo hii mtu akitafuta kuona nguvu na mamlaka ya Mungu anaenda wapi? Anaenda Israel. Anaenda mto Jordan. Anaenda Getsemane. Anatakiwa kukutana na nani? Muamini au nani? Waamini wako hapa. Kwa atakutana na nani? Akutane na nani? Akutane na nani? Ili aone mkono wa kuume wa Mungu uko wapi? Mahali ambapo kuna mamlaka ya Mungu na kuna utendaji wa Mungu. Na ndio maana juu yake, kwa sababu mkono wa kuume wa Mungu upo ulimwenguni, anasemaje? Ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa kutoa pepo ni kwa sababu gani? Mungu yuko ndani yetu, si ndio eh? Na hiyo ni ishara, sema ishara. Alafu akasemaje? Chini yake anasemaje? Nao 20, sorry 20. Nao wakatoka wakahubiri kote kote. Nani walitoka? Wanafunzi wao wakatoka wakahubiri kote kote. Walikuwa peke yao. Angalia maneno ambayo Marko ametupa. Bwana akitenda. Bwana gani? Yule aliyepaa. Kwa kupaa ni kwenda wapi? Kwa sababu amesemaje? Bwana akitenda. Kwa kupaa sio kupotea, ni kuchukua uhalisia ndani ya mwamini, ambapo ndo wapi? Mkono wa kuume wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapa asemaje? Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa sababu naona ishara inaonekana Bwana alikuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Na hiyo iko halisi sana kwa Bwana kuliko hata waamini wengi. Ndio maana muamini actually akiguswa ni Bwana ameguswa. Ndivyo Bwana anavyochukulia, kwa sababu ni halisi sana. Ndio maana naambiaga watu wengi, usikae kwenye hisia zako, kaa kwenye uhalisia wako. Sasa hisia zako unaweza ukaamka hujisikii kama una nguvu yoyote asubuhi. Nani amewahi kuamka asubuhi anajisikia kama vile mbona kama maisha hayana maana? Ukaamka na hisia fulani hivi hazieleweki. Hisia naita zamani hisia za rege. Unaamka haueleweki, yani unaamka hauna hela. Unaamka jana umegombana na mtu ndio ukalala. Unaamka na hangover zaidi ya pombe. Unasikilizia I don't feel anything. The fact that you don't feel anything doesn't mean that's your reality. Haimaanishi huo ndio uhalisia wako ni nini? Mungu anakaa ndani yangu. Hiyo haitaki kuwa na hisi. Wanaume wangapi waliamka asubuhi wakajisikia ni wanaume? Mbona walivaa suruali? Sasa leo nilipoamka nikajisikia like hello, I'm kind of a woman. Hakuna. Uliamka asubuhi ukatafuta jinsi yako moja matata ukwenda kuchukua dera. Kwa nini? You don't have to feel, you know. Hallelujah. Hallelujah. Bwana akitenda kazi pamoja na. Sema Bwana atenda kazi pamoja na mimi kwa ishara zinazofuatana nami. Kwa unaona Luka, Marko anaandika pia kitu hicho hicho. Lakini Luka anaandika kwenye Luka 24:49 kwenye agizo kuu hilo hilo. Luka 24:49. Luka 24:49. Baada ya maelezo ya Yesu kule juu, akawaambia haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, yote lazima yatimie yaliyoandikwa kwenye Torati ya Musa na manabii. Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Alafu 47 anasemaje? Na kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa toka Yerusalemu, alafu na kuendelea. 49 anasemaje?
Na tazama nawaletea juu yenu, sema juu yenu, ahadi ya Baba. Umeona? Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Ameita uwezo utokao juu. Sasa unatakiwa uelewe ya kwamba matumizi ya Kiswahili yanaweza kupoteza kidogo. Sababu ukiona neno uwezo utokao juu, unaweza kuwa unaangalia hivi uone uwezo kutoka juu. Lakini basically power on high. High pale sio height, sio mahali palipoinuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha ni nini. Kwa sababu huyu ni Luka ambaye ndiye aliandika Luka Matendo ya Mitume. Alieleza kitu hiki kwa lugha nyingine ambayo walikuwa wanasubiria mvikwe uwezo utokao juu. Kwenye kusubiria kwao kwenye Luka, yeye kuna namna alivyoiandika kwenye Matendo ya Mitume moja. Alianukuu maneno ya Bwana mwenyewe kuanzia mstari wa 3. Wale alioadhihirisha nafsi yake, mstari wa 3, kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Sema yu hai. Akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Unakumbuka Luka 24:49 eh? Mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Lazima tuangalie muktadha wa jumla unazungumza kitu gani. Na ya kwamba akasemaje? Waingoje ahadi ya Baba ambao wamesikia habari zake kwangu. Maana yake alishawaambia, si ndio eh? 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa uwezo utokao juu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Iko sawa? Kwa ameshatufunulia hapa nini ambacho hakuandika kwenye mstari wa 49. Uwezo utokao juu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndicho alichokuwa anasubiria. Mstari wa 8 anaendelea kusema maneno haya, lakini mtapokea nguvu. Anaita maneno, anatumia maneno gani? Mtapokea nguvu. Alafu asemaje? Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema kwa juu. Lakini kama hao walishamwamini Yesu, tunajua kinachomfanya mtu au amekombolewa ni nini? Roho Mtakatifu kwa ndani. Kwa Roho Mtakatifu kuwa juu ni kwa sababu alikuwa ndani. So the spirit upon is because the spirit was within. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu kuwa juu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa ndani. Kwa hiyo hiki kinachoonekana juu au kinachoonekana kwa nje ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna kitu ndani. Kwa tuna Roho wa Mungu ndani yetu, ndio maana tunanena kwa lugha, ndio maana tunafurahi katika Roho, ndio maana tunacheka, ndio maana tunatembea kwenye karama za ufunuo, karama za nguvu, tunaponya wagonjwa. Muona matokeo yake? Hii ni Roho Mtakatifu kuwa juu. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hii Roho Mtakatifu kuwa juu ni mwamini kudhihirisha Roho Mtakatifu aliyeko ndani. Kwa kinaanza kipi? Kuwa juu au kuwa ndani? Good. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, signature ya kwamba amefanyika mwana wa Mungu ni nini? Roho Mtakatifu kuwa ndani. Kwenye Warumi 8 anaelezea kuanzia mstari wa 14 hadi 16. Wale aliona wasio na yule asiye na roho wake huyo sio wake. Kwenye waraka wa kwanza Yohana 4:13 anasemaje? Ametushirikisha roho wake. Waraka wa kwanza Yohana 4:13, ametushirikisha roho wake. Kwa hiyo ili uwe mwana wa Mungu unakuwa na roho wa Mungu ndani yako. Ndio ulipohubiriwa Injili, uliposema yes, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, nimekubali ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na alifufuliwa ili nipate kuhesabiwa haki, sawa sawa na Warumi 4:25. Maana yake nini? Signature ni roho kuwa ndani. Lakini roho kuwa ndani anaweza kuwa juu. Iko sawa? So the spirit upon ni udhihirisho wa roho aliyeko ndani. Kwa mwamini mwenye roho wa Mungu na asiyeamini ambaye hana roho wa Mungu, ukiwaona kawaida wanafanana. Mapacha wawili, mmoja anaweza kama muamini na mwingine akawa mtoto wa Ibilisi. Si ndio eh? Na ni mapacha wanaofanana. Kinachotofautisha ni kilichoko ndani yako. Lakini kila mmoja wao anaweza kudhihirisha alicho nacho. Si ndio? Kwa Kwa sababu huyu aliyeamini anaweza kudhihirisha roho aliyeko ndani yetu, aliyeko ndani yake. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Kwa kunaweza kuwepo na nini? Ishara. Mwambie mwenzako ishara. Kwa ishara ni dalili ya kwamba mwamini sio box tu. Ishara inadhihirisha kwamba mwamini alivyo, ijapokuwa anaonekana kawaida, anaonekana mwembamba kilobaiti 1 au bonge kilo 550 au mrefu kama twiga au mfupi kama nani, lakini hao watu wana kitu ambacho kinafanana ikiwa ni waamini. Wote wana roho ndani yao na wote wanaweza kumdhihirisha huyo roho. Haleluya. Haleluya. Wote wanaweza kumdhihirisha huyo roho. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 5 tumezoea kusoma mstari wa 17 ambayo inasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Actually hayo ni maelezo ya mstari ulioko juu yake ambao unasemaje? Tangu sasa hatumtambui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Kwa lugha rahisi, mwamini hatambuliwi kwa muonekano. Huyo mwamini akipewa space unaweza ukablow. Sasa ni wewe. Haleluya. Ni wewe. Ni wewe, sema ni wewe. Na nisikilize ndugu zangu. Na ndio maana inabidi tuanze kujizoeza kudhihirisha sisi halisi ambayo haionekani kwa nje. Sema sisi halisi. Ninavyoonekana nje sivyo nilivyo ndani. Mwambie mwenzako hivi. Kwa hiyo binadamu anaweza akakuchukulia poa mpaka utakapo switch rank. In fact, natumia switch kwa sababu unaweza ukajizoeza kutembea kikawaida. Ila basically muamini hakutakiwa kuswitch rank, anatakiwa kutembea supernatural wakati wote. Kwa sababu halisi ni nini? Kinachoonekana au kisichoonekana? Yeah. Kwa sababu unajua muonekano wako wa mwili unaweza ukaparaganyika, lakini hali yako ya ndani ni stable forever. Ni ya milele. Ni ya milele. Mwambie mwenzako ni ya milele. Kwa hicho kilichoko ndani ni cha milele. Unaweza wakatika kidole lakini chenyewe hakikatiki. Sasa nimekatika kidole hiki, sijui kama nitakuwa na mtembeo kama wa zamani. Nilivyokuwa jana ndivyo nilivyo leo, ndivyo nitakavyokuwa kesho. Haleluya. Kwa sababu roho hapungui. Unajua roho ni wa Mungu eh? Uzima unaitwa uzima wa milele kwa sababu ni uzima wa Mungu, haupungui. Uko full size package. Haijaipungua. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Yesu, tarudi kwenye Yohana, lakini tuanzie na Yohana 3 basi. Kabla ya kwenda kwenye Great Commission ya Yohana. Yohana 3 kuna mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo alienda kwa Yesu specifically, sio mafundisho peke yake, hata Mafarisayo walikuwa wanafundisha. Alimwambieje? Mwalimu, umetoka kwa Mungu. Alafu hajasema kwa sababu unafundisha vizuri. Yet Yesu akafundisha vizuri, si sawa eh? Bwana wetu ni mwalimu mzuri, si ndio? Lakini hakuishia pale. Yeah, wewe ni rabi, you teach so well. Lakini akasema hivi, wewe umetoka kwa Mungu. In fact, hiyo sio notes nzuri za kuchukua. Kwa sababu Yesu hajatoka kwa Mungu. Yesu ni nani? Kwa hiyo, yeah, kwa sababu alikuwa anachukulia kama rabi. Fundisho la Yesu pale ni kumdhihirisha kwamba sio kwamba nimetoka kwa Mungu. Actually mimi ni Mungu. Lakini akaanza kumfundisha mambo yafuatayo. Alisema hizi ishara unazofanya hawezi kufanya mtu wa kawaida isipokuwa ametoka kwa Mungu. Afu Yesu usifikiri hakumjibu swali lake. Yesu alichojibu akaanza kuelezea uhalisia wa ndani unaosababisha matokeo ya nje. Kwa sababu alisemaje? Amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili Huwezi kuona ufalme wa Mungu. Inahusiana na ishara? Yes, inahusiana. Kwa sababu ni aliyezaliwa mara ya pili ndiye mwenye roho wa Mungu ndani yake, na hizi mnazoziona ni ishara za mtu aliyezaliwa kwa roho. Kwa kila aliyezaliwa kwa roho anaweza kudraw attention ya mtu. Ana draw vipi? Akiamua kutembea sawasawa na asili yake. Haleluya. Mwambie nipishe, mwambie mwenzako nipishe. Nataka kutembea sawasawa na asili yangu. Katika mkutano huu nitatembea sawasawa na asili yangu. Mimi siye unayemuona kwa nje. Kuanzia leo utaacha kunitazama kwa nje. Tunaanza na waamini wenyewe kwanza. Kabla tujaenda kwenye uinjilisti, sisi wenyewe tunaweza tukashowcase. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ishara ya watu waliozaliwa mara ya pili. Wangapi wamezaliwa mara ya pili hapa? Kuzaliwa mara ya pili, mzee aliuliza, mtu anarudi tumboni mwa mama yake azaliwe tena? Akasema no, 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 unakosea notes. Sizungumzi uzazi wa kawaida. Nazungumzia namna Mungu anavyozaa. Mungu anazaa kwa kumpa mtu roho wake. Haleluya. Twende taratibu. Kwa hiyo akamwambia ndio maana akazungumza pale kuzaliwa kwa roho. Akaelezea pale. Alafu kuanzia mstari wa 7, issue ni kwamba mnakiniona kikawaida ni mtoto wa seremala. Mtoto wa seremala. Nimevaa ndala kama nini? Ni kila pilipili kama nini? Si ndio eh? Si ndio eh? Mimi nahisi kiu kama ninyi. Kwa hiyo mnataka kunitafsiri kwa kutumia hayo matukio ya nje. Akamwambia ngoja nitumie lugha ya Musa kufundisha. Akasema upepo huvuma, haujui unapotoka wala unapokwenda, lakini impact yake unaifeel. Mfano wa upepo sisi tunaweza kuelezea kwa sababu tsunami ni upepo, Hidaya ni upepo, ni upepo, lakini watu walijificha ndani na ni upepo tu. Kwa kinacholeta madhara sio lazima kionekane. Kwa hiyo inawezekana hauonekani, hata wewe mwenyewe ukienda kwenye kioo hauonekani kama ambapo unafikiri unaweza kufanya. Lakini definition, tafsiri yako sio unapojiona kwenye kioo. Unachokiona kwenye kioo ni box lilobeba uhalisia. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Anasema na sauti yake waisikia. Alafu anza akamrudisha. Anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana Adamu anabudi kuinuliwa juu ya nchi. Maana yake anamuonyesha namna ambapo nitawafanya na wewe na yule na mwingine ili aingie katika ufalme huu, nitaenda kwenye mti wa msalaba. Akasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Akasema bali awe na uzima. Uzima wa milele nini? Ukirudi juu ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukirudi juu ni kupokea roho wa Mungu. Chini yake anasemaje? Ni kuhamishwa kutoka mautini kwenda uzimani. Alafu akarudi chini akaanza kuelezea. Kwa basically Yohana anatuonyesha ya kwamba ishara ni matokeo ya kilichoko ndani. Nakataa maisha yasiyo na ishara. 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 Nakataa huduma isiyo na ishara. Nakataa huduma isiyo na ishara. Nakataa uinjilisti usio na ishara. Nakataa wanafunzi wasio na ishara. Kila kitu kwangu kina ishara. Kwa hiyo unaweza ukacheki tu taarifa za daktari zinatoka pale, zinasomwa, zinaambia hii kitu na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni natural information. Mwambie asante sana kwa taarifa hiyo. Lakini mimi ni mtu mwingine pia. Labda hujajua identity yangu nyingine. Kwa hiyo umesemaje? Ya kwamba mimi sitazaa, sema don't worry, I will switch. I will switch.
Kwa hiyo umesemaje? Ya kwamba huu ugonjwa sitapona, don't worry. Umeniambia nikaage watoto wangu, nikaage ndugu zangu. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Lakini naweza nikaamuru kitu kingine. Lakini wewe sio daktari, utafanyeje? Sasa ndio maana wewe daktari umeshindwa. It's good umefanya kazi yako kama doctor. Hiyo inaitwa natural talent, natural education. Lakini kuna elimu ya juu zaidi ya elimu ya kibinadamu. Wasemaje? Sitakufa. Niko mtaani sana tu. Ndio kwanza injili imeanza. Sijafikisha seli 40. Nitakuwa hapa leo, nitakuwa kesho, nitakuwa na kesho kutwa. Unatakiwa kujizoeza mara zote kutembea na kusema sawa sana asili yako. Hicho ulichokisomea hakina kazi. Sasa mimi nina economic system nyingine zaidi ya hii. Mungu ni baba yangu najua. Hallelujah. Ninaweza kwenda kwenye level zingine. Na huwa anasema hivi, kama kuna vitu kwenye Biblia walifanya watumishi wa Mungu, I can walk in them. Mtumishi mmoja alikula mlo mmoja akatembea nao siku 40. Iko kwenye Biblia yako. Naomba nikwambie, sio fiction, sio siri ya kutunga. Ni Elia. Na Elia alikuwa mtu kama wewe. Na ndio maana Yakobo akaamua kutuletea, kutuonyesha kwamba hakuwa ukimtazama actually ukimfinya asikia maumivu kama wewe. Halo? Halo? Ukimsukuma anaanguka. In fact, alitishwa na Jezebel akakimbia. Kuonyesha kwamba alikuwa binadamu kweli kama sisi. Lakini ngoma ile ile ndo jamaa aliyesema mvua isinyeshe haikunyesha. Ndo aliyesema mvua inyeshe ikanyesha. Ndo mtu yule yule. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo Elia yule yule ndio alikula, sijui ni wanga gani alikula maharage ya wapi. Lakini alikula waza akatembea 40 days. Isipendeze kwenye Biblia, ipendeze kwenye maisha yako. Hallelujah. Wow, useme wow, what a Bible. Nasema wow, what a reality. Asema huu ni uhalisia wangu. Maana ikiwa manabii waliokuwa na roho wa Mungu walifanya haya, I can also do that. Vimeandikwa kwa ajili yetu. Paulo anatuambia kusoma na zote. Inawezekana unaishi kwa mazingira ambayo you don't even trust God for supply. Kama mimi nitakufa njaa, mimi sijui kama nitaishije maisha yangu na mambo niliyoyasomea na mambo sio yanapitia na jamii iliyotoka. Stop nonsense. Ngoja nikwambie kitu. Unawajua Wayahudi, kuna miujiza mingi waliofanywa jangwani na ukorofi wao. Hawakuwa waamini kama wewe. Unajua ni wangapi waliingia Misri waliotoka, waliingia Kanaani walitoka Misri? Wawili. Si ndio eh? Unajua alikuwa anakula milo miwili kwa siku bila kufanya kazi. Kumbe baba anaweza kusupply eh?
Yes.
Na walikuwa hawahangaiki. Unajua kwa nini Yesu kwenye Mathayo 6 asemaje? Yatosha siku kwa mawazo yake. Msifikirie kesho itakuwa nini. Unajua kwa nini alitoa wapi? Alitoa jangwani. Walikuwa wanaambiwa wasihifadhi, maana akiamka kesho yatosha siku kwa mambo yake. Kwa actually siku, ngoja nikwambie, mimi sikuumba kwa ajili ya siku, siku iliumbwa kwa ajili yangu.
Yes.
Mimi sikuumba kwa ajili ya chakula, chakula kiliumbwa kwa ajili yangu.
Yes.
Mimi sikuumba kwa ajili ya mavazi, mavazi ni kwa ajili yangu. Okay, kimi anatakiwa akimfikiria mwingine.
Yes.
Ndio maana Yesu alikuwa anafundisha, akaona ndege wale, hakuna unyoya wao unaodondoka ambao Bwana hapigi hesabu yake. Ndege. Akasema ninyi zaidi ya mashomoro wengi. Shida ni kwamba wewe umejizoea sana kujitegemea mpaka umesahau kumtegemea Mungu. Umezoea uhalisia wako katika mwili mpaka unataka kutembea kwenye uhalisia wako katika Kristo. Hallelujah. But we can switch today.
Yes.
Hallelujah. We can switch today.
Yes.
Tunaweza kutembea kwenye uhalisia wetu.
Yes.
Alafu akasemaje? Ninyi ni zaidi ya mashomoro wengi. Ninyi ni zaidi ya mashomoro wengi. Sema mimi ni zaidi ya ndege wa angani. Kwa hiyo Baba, uhalisia wa Mungu uko ndani yetu.
We can always switch. We can always walk. Ndio maana inaitwa mambo ya roho tunaenenda nayo. Maana yake hatuyatengenezi, tuna choose to walk. Enendeni kwa roho. Kuenenda ni choice. Tofauti ya waamini sio roho aliye nayo. Tofauti yao ni roho aliyeamua kumdhihirisha. Ndio maana Yohana asemaje? Paulo kwa Waefeso asemaje? Kwa kadri ya nguvu sio iliyoko ndani yenu itendayo kazi. Kama umesoma physics unajua unaweza ukawa na energy ya kutosha, lakini usipo convert kwenda kwenye kinetic energy inakuwa potential energy, resting energy, sleeping energy, staying energy, cool energy, mpaka utakapoamua kuswitch. Kwa hiyo kuna uhalisia ndani yetu usio wa kawaida. Haleluya. Unaonaje kufanyika makao ya Mungu? Ndio maana kufundisha uhakika wa wokovu, ili usije ukafika mahali ukahisi Bwana atakuwa ameniacha. Ndio maana tunapigana na nyimbo anasema Bwana Yesu yuko wapi? Kwa sababu sio uhalisia, ni uongo. Yesu yuko ndani yetu. Ndio maana kwenye Waebrania 13, asa ni 12 pale au 13, anaposema tuthubutu kusema ni ngapi hiyo? Ni 13:5 na 6. Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Actually pale kwa zungumzia watu ambao wana struggle mpaka wanaiba ili kusurvive. Unajua kinachowafanya wafanye hivyo ni kusahau uhalisia. Kwa sababu kama ungekuwa umerest katika uhakika wa Mungu yuko pamoja na wewe, usingeiba. Akasemaje? Akasemaje? Kwa nini amezungumza habari za mwe radhi na vitu mlivyo navyo, alafu chini yake akasema yeye mwenyewe amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hiyo kinachonipa uhakika ya kwamba maisha yangu yana tumaini lililo bora, sina kutoka mashaka, kesho yangu si wazi. Unajua ni nini? Yeye mwenyewe amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Hapa akasemaje? Ungepata usemi kwenye alichokisema Bwana. Hivyo utathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Sema Bwana ndiye anisaidiaye. Na Bwana anapokusaidia, unajua watu wanapotafuta msaada wa Mungu anatakiwa kujua, anatakiwa wajue unapatikana wapi. Namna Mungu anapokusaidia sio kukuletea msaada wake kutoka mahali fulani. Basically ni kuja kukaa ndani yako. Ndio maana Roho Mtakatifu ndani yake ndio nini? Msaidizi. Haleluya. Kwa hiyo uhalisia ya kwamba Mungu anakaa ndani yangu inatosha kutransform maisha ya waamini. Uhalisia kwamba Mungu anakaa ndani yangu inatosha kubadilisha ninavyofikiri juu ya kila kitu. Sema kila kitu. Inatosha kubadilisha. Ina transform how we think about life. Ndio maana injili potofu ni ile ambayo inakuondolea uhakika kwamba Roho yuko ndani yako. Injili inayokufundisha kwamba Roho anaweza kaondoka, anakuambia kuna muda utakuwa hauna msaidizi. Actually anasema Mathayo 28:20 ni uongo. Aliyesema nipo pamoja nanyi hata kama mwisho wa dahari. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yohana aliandika habari hiyo hiyo kwa Yohana 20 kuanzia 21 mpaka pale 23, anasemaje? Akawavuvia. Akamwambiaje? Pokeeni Roho Mtakatifu. Kiasi kwamba Luka alipoandika kwenye Matendo 1:8 alihakikisha anaiweka namna hii, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hakutaka waanze huduma mpaka wamejua, sio kwamba ana roho ndani, watakapojua kuchukua kilichoko ndani na kuleta juu yao. Kwa sababu unaweza ukaishi kama vile hauna roho na wakati una roho. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja wa dada mmoja aliyeko Msumbiji. Sema kuna unaweza ukaenenda kwenye ukawaida au kwenye uhalisia wako. Alienda akahubiria watu injili bwana. Wakamchana chana. Sema kumchana. Wakamwambia maneno magumu.
Wakamwambia maneno mazito mazito. Sema nafsi kainama. Alafu akaondoka ameinama. Akiwa njiani akakumbuka pasta alimwambia, ndio maana pasta ananiambiaga omba. Actually anachomwambia ni kwamba chukua kwenye chemchemu iliyoko ndani yako, iweke juu yako, ikidhihirika utakuwa mtu wa tofauti kwenye mwenendo wako. What happened? Alipoenda mahali akafungulia bomba. Sema kufungulia bomba. Akafungulia asili, sema kufungulia asili yake. Alipofungulia asili yake akawarudia wale watu. Alipiga. Hapo sasa sio idadi ya ufahamu alionao, ni wingi wa ujasiri alionao. Alipiga. Alipiga mpaka akasema, "He? Ndio yule au mwingine?" Basically sio yule, ni mwingine. Waliomuona mwanzo ni mwanadamu wa kawaida. Waliomuona pili ni kiumbe kipya kinatembea katika asili yake. Kwa kiumbe kipya kinaweza kuamua kutembea kwenye asili yake. Wanadamu wote mtaani kwenu wanaweza kuogopa wachawi. In fact, hata wewe unaweza ukaambiwa ameua watu watatu, ukasikia maji yanapita kwenye mwili. Ukasikia ubaridi. Mpaka unasema Allah, kwani mimi nani? Sema kwani mimi nani? Ukianza kusema mimi niogope wachawi, tayari unaanza kufanya nini? Unachukua asili yako mpya katika Kristo, which is very powerful. Hallelujah. Kwa hiyo ndio kuonyesha kwamba tunao halisia zaidi ya tunavyoonekana. Zaidi. Na mpango wa Mungu sio tu roho kukaa ndani. Mpango wa Mungu pia ni roho kwa juu yetu. Na ndio maana Yesu aliita nini? Ahadi ya Baba. Kwa ahadi ya Baba moja, roho kuwa ndani. Ahadi ya Baba mbili, roho kuwa juu yetu. Vyote hivi Mungu anavihitaji. Kukupa roho ndani ni ili aweze kuwa juu. Tuko sawa eh? Tuko sawa. Kwa alikuwaje juu sasa, au ilitimiaje, au ubatizo wa roho ulitokea wapi? Matendo ya Mitume 2 sasa. Kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja kutoka juu vumbi kama upepo ukienda jaza ile nyumba yote. Unajua kilichotokea? Wote kwanza kuwatokea ndimi zilizogawanyika. Asemaje? Wote wakafanya nini? Wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakafanya nini? Wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia. Kwa lugha rahisi, hiyo tayari ni expressions za Roho zinaweza kuonekana. Kumbuka ishara ya kwanza, ishara moja wapo aliyotaja Marko ni hivi: watasema kwa lugha nyingine. Kwa imetimia. Ndio. Kwa ahadi ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ilitimia kwenye Matendo ya Mitume ngapi? 2. Wakaanza kusema kwa lugha mpya kama vile asemaje? Au asemaje? Wote, kwa watu 120 wote walijazwa Roho, na ishara hii iliyoonekana kama moja nini? Wakaanza kusema kwa lugha mpya. Kwa kusema kwa lugha mpya ni kudhihirisha asili yetu. Ni kuonyesha ya kwamba actually, naomba nitumie matumizi ya lugha. Actually, lugha ni utambulisho. Kwa kusema kwa lugha mpya, basically unasema hivi, mimi sio Masai tu. Unasema hivi, mimi sio Tanzania tu. Unasema hivi, mimi sio natural man tu. Unaanza rekato peseke isebekato. Unasema I am another man. Hii ni ishara ya kwamba unavyoniona nje sivyo nilivyo ndani. Ndio maana nikaongea lugha ukaanza kuchanganyikiwa. Lakini usichanganyikiwe. Ninaweza kufasiri ninachokisema. Kutoka kwenye ufalme wetu na tusha madini mengine. Haleluya. Usishtuke, naweza kuleta hiyo lugha kwenye lugha yako. Nikaanza kufasiri lugha, ndio tunaita kutoa unabii. Alafu nikifasiri pale kitoa unabii, natoka na nini? Karama ya mafunuo. Naanza kukuonyesha vimeo vinavyokutesa. Naanza kuonyesha mambo ambayo hakuna mtu mwingine anayeweza kuniambia mpaka niambie mwenyewe. Naanza kwenda kwenye siri za moyo wako. Naanza kuonyesha maeneo ambayo hujui kwa nini unateseka.
Naanza kuonyesha na yale yajayo. Naanza kupangilia na mambo unayopaswa kufanya uepuke 1 2 3. I am another man. Hallelujah. Na hiyo kila mmoja wetu aliyepo hapa, aliyemwamini Yesu Kristo, mwenye roho Mungu ndani yake, he can switch into that. Hallelujah. Wote kwa ishara ya kuwa haya mambo unayofanya ni supernatural, ni kwa sababu utaanza kusema mambo. Ndio maana walipojazwa roho wakaanza kusema. Tuko mpaka hapo eh? Kwa kuna kusema, sema kuna kutamka. Haleluya. Ndio maana kwenye Waefeso 5:18 19 semaje? Waefeso 5:18 19 semaje? Tena msilewe kwa mvinyo. Nishaeleza maana mvinyo eh? Tofauti yake na kulewa roho. Actually vyote ni kama kulewa. Ndio maana wengine wanashangaa, mbona watu wanacheka kama wamechanganyikiwa, tunalewa. Ila tuna mvinyo ulio bora. A brand new wine, the Spirit of God within us. Tofauti ya mvinyo tunaokunywa na mvinyo wanaokunywa ni kwamba wakinywa wanalewa, wanaharibu. Tukinywa tunalewa, tukinywa tunalewa, tunapokea ujasiri, tunaponya magonjwa, tunafufua wafu, tunataka miujiza yatendeke. Tukilewa tunaanza kusema. Unajua mtu hata akilewa anaanza kupokea paresia, anapokea ujasiri wa kusema bila kuzuizi. Kama aliwahi kuwaza kutukana siku hiyo, kwa sababu amepokea nini? Ujasiri. Lakini sisi tukipokea ujasiri hatutukani. Tutasema mambo atakayomjenga mtu, kwa sababu anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake, akifasiri analijenga kanisa. Kwa hiyo tunafanya ujenzi, sema ujenzi. Tunaanza kufanya mambo yaliyoharibika kwenye maisha ya watu, tunaopangilia maisha yao. Kwa leo tumekuja kupata moja baridi moja moto. Tumekuja kulewa. Tumekuja kuleta Matendo ya Mitume 2 kwenye uhalisia. Wakasema watu hao wamelewa kwa mvinyo mpya, walipatia, ila hawakujua ni mvinyo gani. Petro ndio alisimama akawaeleza, hawajalewa mvinyo unaofikiri ninyi, maana hii saa sio saa ya kwenda kulewa. Lakini sisi tunaweza kunywa saa hizi na kulewa saa hizi. Hatuna muda sisi. Tunaweza kulewa asubuhi, tunaweza kulewa mchana, tunaweza kulewa usiku. Kwa sababu counter liko open. Yesu yuko ndani yetu, Roho yuko ndani yetu, Baba yuko ndani yetu. Tunao ushahidi mwingi ya kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Na ninakwambia hujawahi kufurahi katika roho mpaka umeitwa mlevi. Hii ya kufurahi kistaarabu. Haleluya. Hata tunaoshangilia Yanga hatufurahi namna hiyo. Angalau tunashare kidogo. Ha, mwanangu umeona hiyo? Amepigwa 5 mtu pale. Unaona eh? Kuna vibe la kufurahi. Lakini ngoja nikwambie, sisi wenye roho ya Mungu tuna namna bora pale. Wewe unafikiri wale watu kwa nini walisema wamelewa? Ngoja nikwambie, kama hujawahi kuitwa umelewa, hujawahi kufurahia mambo ya roho. Ilibidi Petro ajitetee kwamba mwanangu, sio safari hii, sio taska, hiki ni kile ambacho Yoeli alisema, siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Hapa sema na wana wenu watatabiri. Maana yake sio tu tunasheki, sio tu tunacheka, tunakuita, tunakutabiria, tunakuonyesha, tunakufunulia, tunakuponya. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa wote tunaweza kujaa hapa. Kwa sababu kama wote in fact sijawahi kuona sehemu yoyote kwenye Biblia Wakristo tu wametengeneza mafundisho potofu ambao baadhi ya watu kwenye kusanyiko walinena wachache. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume 2 asemaje? Wote. Ukienda nyumbani kwa Kornelio inasemaje? Wote. Ukienda kwa wale 19 kwenye sura ya 19 wale 12 ambao Paulo aliwekea mikono walifanyaje? Wote.
Na kwenye Wakorintho wa kwanza 14:26 asemaje? Mkutanapo kila mmoja ana kitu cha roho, ana zaburi, ana ufunuo, ana wimbo, ana nini, kila mtu ana kitu cha kushirikisha. Tumekuja kuhudumu na kuhudumiana. Sasa usiogope kama hujawahi kufanya. Cha muhimu ni kujua kwamba una roho. Kazi yako ni kufungulia bomba. Umewahi kuona mlevi anapanga maneno? Hapangi. Sasa wewe ni nani? Rais ule mjinga. Hapangi maneno. Sema ngoja pangilia maneno. No, no, no. Hiyo ni lugha ya picha jamani, nafundishia. Nasema umemwita rais mjinga haka. Mimi nipo bado. Umesikia eh? Kwa hiyo ni you just flow. Ndio maana Roho Mtakatifu anavushwa kama maji. You let it flow. Tumekuja hapa kumruhusu atembee. Kwa hutaki kukutana na huyu ndugu, unaanza kufikiri sasa mimi nitamwambieje rasekebea nimwambieje? Imeo. Yaani hutaki kuanza kufikiri nianze wapi. Unapoanza kufikiri nianze wapi, unatakiwa umeshaanza. Kwa nini? Una roho. Wangapi wana roho ya Mungu hapa? Wangapi wana roho ya Mungu hapa? Ah, basi mko wengi sana. Kama wote mna roho wa Mungu hapatoshi hapa. Kila mtu leo atahudumiwa. Hii sio ile ya kwamba nabii ni mmoja kwenye kanisa. Biblia inasema wazi, baada ya wale wazee kuanza kutabiri, alafu wawili akawa hawapo. Mtumishi wa Mungu Yoshua akasema, oh, kuna watu wawili wanazingua, wanatabiri na wao. Akasema no, Bwana angependa, yaani kama Bwana angefanya nini? Watu wake wote wawe manabii. Maana yake watu wa Bwana watafanya nini? Watabiri. Waanze kutabiri. Sema kutabiri. Mpango wa Mungu ni watu wote wa Bwana. Watu wote wa Bwana waondoke, watembee kwenye supernatural. Watu wangapi? Wote. Kwa Yoshua, Musa mwenyewe alimwambia usiwazuie. Wajua kwa nini Paulo alimwambiaje? Aliandika kwenye Wathesalonike, msimzimishe roho. Maana yake msizime moto wake. Mtumishi mmoja tukiwa kwenye gari akaanza kushanda rais. Akasema hivi mtumishi, ni sawa mimi kweli nikae na watumishi alafu nianze kunena kwa kwenye gari ya mtumishi? Nikamwambia ndugu yangu, umeconnect, tunaendelea. Bwana anataka kila mtu. Kila mtu. Kila mtu hapa anaweza kuimba katika roho na anaweza kufasiri alichokiimba. Kila mtu hapa anaweza kunena kwa lugha na anaweza kujenga kanisa akafasiri, alafu ikatokea mambo gani? Neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Akaanza kufanya uponyaji, akaanza kutumia imani, akaanza kufanya miujiza baada ya kufungulia bomba. Kwa Matendo ya Mitume ilikuwa ni kufungulia bomba. Sehemu yoyote ambao watu walijazwa roho hawakufanya mambo ya kipuuzi. Sikiliza wanachokisema. Kwa tukianza kufurahi, tunaanza kufungua vinywa vyetu. Unajua hii furaha haikuwa ya kawaida. Unajua kuna watu wanacheka wa Kristo wanapofurahi katika roho na kurukaruka, ila wao wenyewe hawawezi kwenda uinjilisti. Hawajui wewe unapata wapi ujasiri wa kwenda kwenye uinjilisti na kuhubiria ndugu zao ambao wao wameogopa kuwahubiria. Wanamiliki bastola. Wewe umeenda hujauliza baba unamiliki bastola au bunduki? Mtu na bastola yake amekaa chini anasema unajua kwa nini? Si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho. Sasa kila mtu na hudumu kwa nguvu anazopewa na Bwana. Kwa hiyo tuna nguvu za kuhudumu. Tunazo hizo nguvu kwa sababu Roho yuko ndani yetu. Kwa ni kila mmoja wetu, angalia tena, msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjaze Roho. What happened mtu akijaza Roho? Angalia anachosema. Mkisemezana. Kwa hapa tunafanya nini? Tunasemezana. Kwa hapa hakuna kinywa kitafungwa. Atasema.
Kila mtu atasema. Kila mtu atasema. Kila mtu atasema. Kila mtu atasema. Hakuna kinywa kinafungwa. Every one of us will speak. Akasema kwa zaburi. Neno zaburi hapa sio zaidi kubwa, kwa sio zaburi za Daudi. Zaburi maana yake ni nyimbo unatengeneza sisi wenyewe kwa roho. Kumbuka unajaa roho, alafu unasema kwa sio unajaa roho alafu unasemaje? Nalifurahia waliponiambia. Hapana. Au unajaa roho, au zaburi inakuja ni Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. No, no. You'll sing the song which is life. Wimbo uliotoka hapo hapo. Tunajua kwamba sehemu kubwa ya nyimbo za JFG zimetengenezwa kwenye makusanyiko kama haya. Watu walikuwa na jaro. Unaziona hizo nyimbo zilivyokaa? Sio za burudani hizo, ni nyimbo za ukombozi. Ukiimba unasema yeah! Come on. Kwa nini? Kwa sababu wakati tunajaa roho, kuna inspiration ndani yetu ya roho ambayo inatufungulia, tunabomba. Sio roho anafungulia. Wakaanza. Nani alianza? Wow. Anayejalia ni roho, anayeanza ni nani? Haleluya. Haleluya. Unasikia kitu ndani yako? Nikawa kuna watu wanasema sijui ishie hapo. Ngoja tende, ngoja tende, ngoja tende. Haleluya. Leo ndio leo. Leo ndio leo. Asemaye kesho hayupo. Angalia. Wakaanza kusema, asemaje? Nyimbo mseme sana kwa tenzi, neno na pale ni kai. Kwa ni tenzi na kwa zaburi ambazo ni tenzi ambazo ni nyimbo za roho. Tuko sawa eh? Akaongezea huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni. Neno mioyoni usifanye kwa shangilia hivi. Neno moyoni pale unaweza kaka rohoni, lakini mambo yote ya roho yanaonekana. Kwa mfano, tukitaka kujua kama unaenenda katika roho, tutakuona unavyopenda watu, si anaonekana? Jamani wa rohoni. Shida ni kwamba tulifundishwa vibaya kwamba mambo ya rohoni ni yako hivi. Asikiki. No, no, but they are visible. Hallelujah. Unajuaje kama ndio maana mtu wa rohoni anaweza kuonekana? Wamejuaje Stefano ni mtu aliyejaa roho? Sababu anaonekana. Si ndio eh? Chagueni mtu aina hii aliyejaa roho na hekima. Maana yake roho na hekima vinaonekana. Kwa sio intrinsic, sio ndani kwa ndani. Kaka alipokaa huyu amejaa roho. Yaani huyu alivyokaa anamwimbia Mungu moyoni mwake. Hivi unajua nyimbo ni melody. Hakuna melody ya ndani kwa ndani. Hapo naimba wimbo gani? Kinachofanya kiwe cha rohoni ni asili yake. Because of the spirit. Kwa neno rohoni pale ni adjective, ni kivumishi. Sana ng'ombe wa kienyeji. Kwa nyimbo za uelewa sasa? Mama nyimbo ambazo hizi nyimbo ni za nini? Za rohoni au za mambo ya roho au kwa sababu ya roho. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo. Kwa hiyo angalia, Paulo anawaambia Waefeso wakijaa roho wasemezane, waimbe, washangilie. In fact, kucheka ni sehemu ya kushangilia. Hakuna mtu anayeshangilia ambaye meno hayaonekani. Unaona? Akifunga mdomo ana struggle. Unaona? Lakini anataka afungue. Tuna mambo ya kufurahia. Tuna sababu ya kufurahi. Kwa sababu Paulo anasema nani? Daudi anaangalia Zaburi ya 126. Wale waliokombolewa watafanya nini? Watafurahi, watacheka. Malaki anasema watarukaruka kama ndama wa mazizini. Wale ambao jua la haki limewazukia. Na sisi wote tumezukiwa na jua la haki. Kama ndama wa mazizini. Wewe unajua ndama wewe? Hamna mtu ameruka kama ndama. Wewe siku moja tu mfungulie ndama uone. Uchukue shule hapo. Malaki anasema kama ndama wa mazizini. Wafugaji tunaelewa.
Ndama yuko sharp kuliko ng'ombe mwenyewe aliyemzaa. Haleluya. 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 Ndio hicho Isaya anaona kwenye Isaya 35, huzuni na kuugua zitakimbia. Hapa asemaje? Kwa sababu furaha ya milele. Unajua neno milele inabidi uelewe. Sio ya kitambo. Itakuwa juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo Mkristo hakutakiwa kuwa na mood. Wanatakiwa uonekane hauko serious na maisha. Kama mimi. Wanatakiwa uonekane you are not serious with life. Wewe unachekaje na majanga yanayoendelea? Anasema sicheki kwa sababu na majanga, nacheka kwa sababu na roho ndani yangu. Sababu Mungu mwenyewe anacheka. Kama waamini muulize Rose Muhando. Hata kama babangu anacheka ninune ili iweje? Na dunia yote inavyoendelea, lakini mwandishi wa Zaburi anasemaje? Lakini yeye aliye juu anacheka. Na kwenye Efeso anasemaje 5:1 inasemaje? Kama watoto wapendao neno mfuateni pale nini? Mimi maana yake nini? Iga. Mimic. Mimi maana yake ni waigaji. Sisi ni waigaji, waigaji, waigaji. Ikiwa Mungu anacheka na sisi tunacheka. Wewe unafikiri majanga hayapo duniani? Lakini mwimbaji wa Zaburi anasemaje? Lakini Mungu anacheka. Na akazungumzia mambo yaliyokuwa yanaendelea ni mabaya, lakini Mungu alikuwa anacheka. Watu wengi wanafundishwa kwamba Mungu amenuna. Hapana, Mungu anacheka. Na sisi ndio expression ya huyo Mungu yuko ndani yetu. Kwa lazima acheke. Wangapi wanataka Mungu acheke? Tunajuaje anacheka? Waamini wakicheka. We are the one to express him. Hallelujah. Usibe tu Mungu anacheka, nawe pia cheka. Ndio maana hatuwezi kumwalika comedian kanisani tuje. No, no, no. We can laugh at our own. Nasema wow. Nasema tumefundishwa kuto kucheka ni kutokuwa serious. Huo ni uongo wa ibilisi. Kucheka ni kuwa serious. Unafukuzwa kazi. You are not serious. I am serious. Kwa sababu huzuni na kugua zitakimbia. Tunakutafuta wewe tukumalize. You are not serious. I am serious. Hiyo ndo namna ya kuwa serious. Shida ni kwamba umekuwa serious sana, umepata magonjwa. Kwa sababu nifundishwa userious wa uongo, userious wa kibinadamu. Userious wa kibinadamu ni ukipata shida utajinyonga wewe. Toka huko. Huo sio kuwa serious. Huko ni kuwa depressed. Imagine. Daudi hoja Daudi alikuwa mfalme, anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Kumbe kinywa kinaweza kujaa nini? Kicheko. Kwa lazima kuwe na expressions. Unajua yale mambo ambayo dunia ina criticize kwa habari ya mambo ya roho ni ya ukweli sana. Fanya wiki nzima, kila siku ukiamka asubuhi, acha kucomplain, anza kufurahi. Wiki nzima utagundua hukuwa na ugonjwa wa moyo. Mishipa inaanza kukaa vizuri kwa sababu unaenda kwenye namna yetu. Sema namna yetu. Ujue yako. By the way, nimeangalia watu ambao wana ile seriousness yao.
Nimewaangalia na nikagundua wanateseka sana. Kwa sitaki kuiga seriousness yao. Hii ndio namna ya kuwa serious. Anasema wamepanga mipango mibaya juu ya masihi wako, wametega mitego, wamefanya hivi, lakini yeye aliye juu anacheka. Wakristo wengi hawajui Mungu anacheka. Ndio maana wenyewe hawajui kucheka. Ndipo kinywa chetu kilipojaa nini? Kicheko. Wajua alisemaje? Hakika Bwana amewatendea mambo makuu. Na ukweli ni kwamba Bwana ametendea mambo makuu. Na kwa sababu Roho wake yuko ndani yetu, bado tunaendelea kutenda mambo makuu. Bado tunaendelea kutenda mambo makuu. Kwa sababu kwa Roho yule yule anatenda leo na hata milele ndani yetu. Haleluya. Wow! Ah! Uliambia wanafunzi wako waendelee, ukaamua kuinama chini chini na kulala. Chini kwa kicheko, chini kwenye kitanda unacheka. Baba mwenyewe anacheka. Ndipo kinywa chetu kipojaa kicheko. Mwambie mwenzako, don't be too much. Be serious in the Lord. Hebu muambukize mwenzako huyo. Mwenzako. Hey, hey. Lakini yeye aliye juu anacheka. Nina kicheko. Nina furaha.
Yes.
Niko ndani ya Yesu. Nina kicheko.
Yes.
Nina furaha. Nashangilia kwa sababu niko ndani ya Yesu. Kwa sababu niko ndani ya Yesu.
Yes.
Ni marufuku mtu atoke baa ana furaha kuliko mtu aliyetoka kanisani.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni impossible.
Yes.
Sababu sisi tuna mvinyo ulio bora jue.
Yes.
Watu kwenye mtaro wanakufa. Sisi tukianguka chini, tukiamka tunatoa unabii. Tunafufua wafu, tunapoza wagonjwa. Hey!
Yes.
Ah! Aya.
Yes. Yes.
Ninaamini hakuna mtu aliyekuja kuangalia mwenzake hapa. Kila mtu amekuja kushiriki.
Yes.
Keti kidogo, keti kidogo, keti kidogo.
Yes.
Keti kidogo, keti kidogo. Kwa hiyo mtu anayejaa Roho anakuwa na nini? Usemi. Anasema. Nitakuonyesha baadhi ya sehemu. Kwenye Matendo ya Mitume 2:16-18 anasema, lakini jambo hili ni lile lilonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Matendo 2:16-18. Itakuwa siku za mwisho. Sema siku za mwisho. Shida ni Wakristo wanahubiri siku za mwisho za hatari. Hawahubiri siku za mwisho za kujaa Roho. Jinga sana. Siku za mwisho watu wanaogopa. Soma siku za mwisho hapa. Watatabiri. Angalia. Labda Biblia yangu tu. Nitamwagia watu wote, sema watu wote. Ni pamoja na wewe ambao hutaki kushangilia. Watu wangapi? Roho yangu. Alafu asemaje? Na wana wenu na binti zenu Watafanya nini? Wangapi hapa ni mwana na binti? Sema na uwezo wa kutabiri. Kwa sababu na roho wa Mungu ndani yako. Mwambie jirani yako, wewe je? Una roho? Una uwezo wa kutabiri. Angalia mstari wa 18. Naam, in fact yako mambo mengine hapo. Na vijana wenu wataona maono. Sema nitaona maono. Mara ya mwisho kuona maono ni lini? Ukaamka tukasema, ah bro, kuna kitu nakiona. Ya, Mungu ananiambia kesho. Kwa nini? Keti kidogo, keti kidogo, keti kidogo. Haleluya. Anasema na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa kuna kutabiri, mwambie kutabiri. Amesema baadhi watatabiri. Jitoe kama ni baadhi. Oh, amesema watu wote. Angalia kwenye mstari wa 33, hiyo mbili Matendo. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu. Yesu ameshapandishwa mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Amekimwaga kitu hichi mnachokiona na kukisikia. Kwa kinaweza kuonekana kikasikika. Kwa Roho Mtakatifu silent. Anaweza kuonekana na anaweza kasikika. Walijua, walifikiri amelewa, waliwaona. Walisema mbona wanaongea lugha fulani fulani, walisikia. Kwa kuna kusikia na kuona. Sema nitasikia na kuona. Sema nitasikia na kuona. Sema nitasikia na kuona. Matendo ya Mitume 1:8 inasemaje? Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwenye kuwa mashahidi ni kufanya nini? Ni kwenda kuhubiri Injili, ni kusema. Kwa hiyo kutakuwa na usemi unaohusu nini? Injili. Kwa tukipokea hapa usemi, kuna kitu utapata kwa habari ya Injili. Unapokea ujasiri, kuna mambo yatatokea. Angalia Matendo ya Mitume 10 nyumbani kwa Kornelio. 10:44-46. Baada ya wale watu kuamini, mstari 43 wasemaje? Kwa huyo manabii wote walisema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. 44 asemaje? Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akawashukia wangapi? Wachache. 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 Wote waliolisikia lile. Hapa asemaje? Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Unajua walioshangaa ni nini? Walioenda. Wale walioenda kuhubiri wakasema Mungu kumbe ana upendeleo na hawa. Kwa hakuna mtu ambaye haqualify. In fact Petro aliona ya kwamba mataifa hawezi kupokea hicho kitu na wenzake. Na ndio maana hawakutegemea. Ndio maana aliwaita najisi kwenye maono yale. Mungu akamwambia usikiite najisi. Haleluya. Angalia. Kwenye Matendo ya Mitume 19:6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, leo kuna kuweka mikono kwa sana, si ndio? Juu yao Roho Mtakatifu akaja juu yao. Wakafanya nini? Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kunena kwa lugha haisikiki, haieleweki kwa lugha ya kawaida, si ndio? Lakini kutabiri inaeleweka. Maana yake anafasiri alichokuwa akinena kwa lugha. Kwa leo kutakuwa na kufasiri kwingi kutokana na kunena kwingi. Kwa hiyo usijizuie kufasiri leo. Usijizuie kutabiri leo. Usijizuie kumhudumia mtu leo. Usijizuie. Kwa sababu Biblia inasemaje? Msimzimishe Roho. Let him flow. Unaona mpaka hapo eh? Alafu na ndio maana ni muhimu kujua kwamba Paulo alipokuwa, unajua tunasoma Matendo ya Mitume 19, tunasoma kama vile ni tukio la siku moja. Paulo alienda pale akacheki akasema mbona kama watu kuna mtembeo siuoni? Kwa sababu mtembeo wa Roho lazima uonekane na kusikika na kutendeka. Akasema wewe niulize swali la msingi.
Sawa, nyewe mnasema mnamfahamu Yesu, sawa. Lakini kuna swaga sizioni. Akasema, je, sema je. Mlipokea Roho siku ile mlipoamini? Maana yake ni kwamba kuna matukio siyaoni. Kuna ishara ziko silent. Wakawa honest. Hata kusikia kwamba kuna Roho. Lakini nyinyi sisi tumesikia kwamba kuna Roho na tumempokea huyo Roho na tunaweza kumwambia Paulo, njoo ona, njoo sikia, njoo gusa, njoo tazama, njoo tenda pamoja na sisi. Paulo akija atacheki, mbona pako dull, mbona ustaarabu umezidi, mbona watu wako depressed, mbona watu ngachoka, ni nini shida, ni nini? Mbona nyuso zimekunjamana? Mbona hamna tabasamu? Mbona hamna kicheko? Anasema, niwaulize swali. Je, mlipokea Roho siku mlipoamini? Do you have experiences of the Spirit? Mwambie mwenzako usiulizwe hilo swali. Hilo sio swali zuri. Ni sana mtu akwambia, je, karibuni umekula? Kuna kitu ameona. Je, huko kwenu kuna sabuni? Kuna kitu ameona. Sio swali zuri. Je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Maana ukiamini si Roho anakaa ndani. Huku kupokea kupi? Ni Roho kuwa juu. Kwa mtu anaweza kaamini Roho akawa ndani. Tukamuuliza, lakini hajaja juu yako. Hatuoni furaha, hatuoni kicheko, yaani unateseka na ulimwengu. Kilio chao ni chako. Sawa? Ni zako. Haikupaswa kwa hivyo. Sisi tuna Roho wa Mungu, haleluya. Haleluya. Akauliza, mlipokea ubatizo gani basi? Akasema, mwanangu, tulikula maji. Najua watu wengi siku hizi wana praise ubatizo wa maji, lakini Paulo anasemaje? Akasema, ni ubatizo wa Yohana. Akasema, Yohana alibatiza kwa maji akiwaambia watu wamwamini yule atakayekuja, kwa sababu atakayekuja hatawapeleka mtoni, atawapa vibe ya tofauti. Aliwaambia atakayekuja huyo anabatiza kwa Roho. Kwa ubatizo wa Roho sio mtoni. Mto unatoka ndani yako. Mto unatoka ndani yako. Chemchemu inatoka ndani yako. Unaanza kusupply kwenye ulimwengu uliojaa huzuni na supply furaha. Kwa nini? Kwa sababu na Roho wa Mungu ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Kuna mitaa itaanza kusikia furaha kwa sababu ya uwepo wako. Utapita nyumba zilizokuwa na huzuni, alafu ukienda unaanza kusupply furaha kwenye zile nyumba. Unaponya wagonjwa wao, unafufua wafu wao, unawapa na Roho aliyeko ndani yako, unawaachia furaha ya milele juu yao. Sio tu makusanyiko ya waamini atakuwa na furaha, lakini tutakapoenda kwa wahitaji wanakutana na mambo ambaye anasema huyu ni Mungu peke yake anaweza kufanya. Haya ni mambo ambayo Mungu peke yake anaweza kufanya. Haleluya. Kwa hiyo that is what happens. Ngoja nikurudia kwenye vitabu vinne vya Injili. Tuli kidogo. Vitabu vinne vya Injili. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuflow na mambo ya roho leo? Kama Elizabeth kabla ya msalaba, kabla Yesu kufa na kufufuka, alijazwa Roho, akapaza sauti kwa nguvu akisema. Na walikuwa wawili, Holy Ghost meeting ya watu wawili, mama na mama, Mama Yohana na mama Yesu. Alafu akaanza kubariki. Ndio maana asitoki laana kwenye vichwa vyetu tukijaa Roho. Angalia anachosema bwana.
Nasemaje? Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amejuaje? Sema roho. Kumbuka salamu ndio inaanza kabla ya mambo. Kwa watu wanaweza wakutana wakagonga salamu. Hey! Taji maandalizi. Si meeting haihitaji maandalizi. Mnaweza mkakutana kwenye seli, tupige Holy Ghost sasa hivi. Tupige kusanyiko la roho sasa hivi. Naona kama vile kuna utulivu sio kawaida. Tupige Holy Ghost meeting sasa hivi. Mko wangapi? Wawili. Sasa kwa sababu tuko wawili, walipo wawili watatu. Sasa mmeanza wawili. Kwa watu wawili wanaweza kufanya Holy Ghost meeting. Angalia. Akasemaje? Unajua huu mstari unatumika na wenzetu wa dini moja sana. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Aliyesema hivyo alijawa sawa. Hiyo ni Elizabeth. Na wewe jaa roho useme hapo. Umekopi Elizabeth miaka 2000. Haujai wewe. Uko tu. Salamu Maria bwana umebarikiwa kuliko amebarikiwa. Asante. Sasa huyo ni Elizabeth, wewe. Hujashtuka? Sasa kwani wewe roho hawezi kujaa? Jaa roho na wewe. Alafu usipige salamu Maria umebarikiwa. Mbariki aliye karibu yako. Mbariki aliye nyumbani kwako. Mbariki aliye kwenye kazi yako. Yeah. Tumeelewana? Tumeelewana? Leo uwe Elizabeth. Leo ubariki. Jaa roho alafu bariki. Mpaka leo unambariki Maria na mimi. Nibariki na mimi au sio? Jaa roho unibariki. Mwambie mwenzako jaa roho unibariki. Mwambie mwenzako jaa roho unibariki mimi. Jaa roho nitabirie. Namkopi Elizabeth miaka 2000 yote. Ah, nimeshtuka. Hii ngashtuka hii. Hii hapana. Huu ni utabiri, huu ni unabii, huu ni kuflow kwa Elizabeth. Kuu wapi kuflow kwako? Haleluya. Ah! Ah! Angalia mama alivyokuwa anasema, anaongea mambo ambayo hata Mariamu anashangaa umejuaje? Kwa watu waliotembea kwenye karama na neno la maarifa, Elizabeth alikuwepo. Akasemaje? Angalia anaposema, limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kumwamka kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga ikaruka kwa shangwe na tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu naye akapokea. Sema kupokezana. Mariamu akasemaje? Lazima kuwe na usemi, moyo wangu wamwadhimishe Bwana. Haleluya. Na roho yangu imemfurahia Mungu wa wokovu wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Zaburi ya 126. Ah! Huu ni unabii. Mama alikuwa anasema mambo ya rohoni. Angalia anapomalizia, kama alivyomwambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kwa kati ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Zakaria alijaa roho pia. Angalia Matendo, Luka 1:67. Tuko pamoja? Luka 1:67 inasemaje? Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake Na kuwakomboa. You see that? It is so straight to miss. Iko wazi kama jua la mchana. Eh? So straight to miss. Okay. In fact, kuna mzee mmoja anaitwa Simeoni, naye alijazwa Roho. Angalia kwenye 2:27. Basi akaja hekaluni ameongozwa, sema ameongozwa na Roho. Huwezi kuongozwa na Roho kama hujajizoea mambo ya Roho. Alishajizoeza, akasemaje? Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili amfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema. Tunaweza kusema alikuwa amejaa Roho. Yeah. Akisema. Akaanza kusema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Angalia, yameuona wokovu wako. Alikuwa ameona mtoto. Unaonaje wokovu kwa mtoto kama sio kwa Roho? Kwa hiyo kwenye kujaa Roho, you can flow things ambazo unaulizwa umejuaje kwa akili yako. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Haleluya. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 14:1 anasemaje? Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Neno kuhutubu pale ni kutoa unabii. Kiingereza anasema prophesy. Kwa hiyo tunaweza kujengana. 12 anasemaje? Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za rohoni, takeni kwamba mzidi, sema mzidi. Mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga nini? Kwamba kwa sababu hiyo anenaye kwa lugha na aombe kufasiri. Hata neno aombe pale sio proseko wala sio nani, sio deomai au deosis kwa maana ya kuomba. No, inazungumzia kutaka, kutamani. Kama ulivyotaka kunena kwa lugha, utake au desire kufasiri. Wakristo wengi wamekwama kwenye kunena, lakini naweza kuhamia kwenye kufasiri. Haleluya! Kwa sababu ni kwa Roho yule, zote ni karama za Roho. Kwa unaweza ukaamua kufungulia bomba. Sema kufungulia bomba. Ndio maana anasemaje mstari wa 19, 39. Wakorinto wa kwanza 14:39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana. Neno kuhutubu pale, kutoa unabii au kutabiri. Takeni sana kutabiri, wala msizuie kunena kwa lugha. Sema hakuna kuzuia. Kwa hiyo ni wote pamoja hapa leo tunatembea nazo. Na Biblia imeweka wazi ya kwamba haya mambo sio ya kuzuilia, ni kuflow. Timotheo anaambiwaje? Timotheo kwanza 4:14 anasemaje? Usiache kutumia. Kumbe unaweza kuacha karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa nini? Mikono ya wazee. Usiache. Kiingereza asemaje? Neglect not. Kumbe we can neglect. Kuneglect maana yake nini? Disregard, potezea. Mwambie mwenzako usipotezee. Unajua kwa nini rahisi kupotezea? Kwanza kwenye akili yako it makes sense. Imagine unaanza kucheka yani. Twende kwenye senses. Does it make any sense? Na unadaiwa kodi. Alafu unacheka. Does it make any sense? Kwa ni rahisi kuneglect kwamba maisha yako serious sana. No, do not neglect. Kwenye Timotheo wa pili 1 sasa asemaje? Kwa sababu hiyo nakukumbusha. Kwenye barua anasemaje? Nakukumbusha. Kwa nini kukumbusha ni muhimu? Kwa sababu unaweza kuiacha. Anasemaje? Uichochee karama. Kumbe inachochea. Kuchochea, wangapi wamewahi kuchochea moto? Ya, ukiwa unaona kidogo unafanyaje? Unaweka, you fan it hivi. Neno kuchochea pale ni kufan it. Kama moto. Maana yake umewahi kuwasha jiko la mkaa? Alafu ni ile una mafuta taa lakini una karanika moja hivi unaweka katikati pale. Unafanyaje? Mpaka wote ushike moto. Ndivyo unaichochea. Maana yake sisemi jana nimetembea sana kwenye mambo ya roho. Usiwe mtu wa jana. Leo unatembea kuliko jana. Kesho unatembea kuliko leo.
Naendelea kila siku kuongezeka. Kwa nini? Kuichochea. Fan it. Fan it. Nimeuliza mara ya mwisho, wangapi ana roho wa Mungu hapa? Kwa sababu kwenye Wakorintho wa kwanza 12:11 semaje? Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja. Sema Roho ndiye anayetenda. Kwa Paulo anasemaje kwenye Wakorintho wa kwanza 14:15? Wakorintho wa kwanza 14:15 anasemaje? Imekuwaje basi? Nitaomba kwa Roho ambao ndio kunena kwa lugha, si ndio eh? Alafu nitaomba kwa akili pia. Anasemaje? Nitaimba kwa Roho tena nitaimba kwa akili pia. Kwa naweza kuimba kwa Roho alafu nikaimba kwa akili. Hii sio nyimbo za kutunga kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji. Hapana. Ambao unaujua umeandika mahali. Ni inspiration at the moment. Mtu anaanza kuimba katika Roho. Alafu anaimba katika Roho, anaanza kufasiri ule wimbo anaoimba katika Roho. Anaanza kuleta kwenye Kiswahili au Kiingereza au lugha ambayo unaelewa. Anachokiimba, kama ambapo anaweza kusema kwa Roho, kuomba kwa Roho, alafu akafasiri anachokiomba. Kwa unaweza kafasiri kama wimbo, ukafasiri kama nini? Unabii. Mtu akajengwa. Paulo anasema namshukuru Mungu, Wakorintho wa kwanza 14:18. Namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Sema nanena kwa lugha zaidi. Naomba nimalizie na hapa alafu tuende. Mstari kadhaa hapa. Wakorintho wa kwanza 14 anasemaje? Yeye anenaye kwa lugha hujijenga, bali ahutubuye hujijenga nini? Kwa kwenye kusanyiko kama hili hutakiwi kunena tu, unatakiwa ufanye nini? Uhutubu au kutoa unabii. Maana yake useme kwenye lugha ambayo mtu anauelewa. Ndio maana anasema kwenye mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza 14:26. Basi ndugu, imekuwaje? Sema ndugu. Ndugu ni waamini, si ndio eh? Mkutanapo pamoja, tumekutana hapa. Kila mmoja ana nini? Zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana fasiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Nani yuko tayari kumjenga mwingine leo? Nani yuko tayari kujengwa pia leo? Nani yuko tayari kumjenga mwingine leo? Nani yuko tayari kujengwa? Haleluya. Simama kwa miguu yako. Sharebo seketerebaso. Melibra haso kepe. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yes, rebala haso kebi agarushi rabos. La brekezo manda lebose keterebo saya manda resi koribo za sepe ketura mando rebos. Lezu brekana mushe breketo sababa. Fungua kinywa chako kama mtu mwenye sauti. Lebre kosha ya manda lebre haze sobre kaba. Lebre hazo sobre kariba la haze getori mandara bosha. Elibre hazo sobre kete leba yo sobre getori mandala bosha. Dusa kelebo shaya mandala bosha lebosa. Shoribala haze gitu bira house. Rebo shagatara bali gadusa rebali gabasha rebala haze ketu. Yes, ribale kadibusa katarabosa. Lebrekazo sokotereba boseketereba. Lebrekazo sobrekarabaya gode sobrekayos. Egido brahaze riba josa brekala babazes. Reketo sabaya gariba leho sagaba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Ha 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 ha. Yes, yes. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yes. Yes.